Enyewe kusema ukweli, drugs ni mbaya. Imagine umeenda majuu hadi ukapata chance ya kucheza kwa NFL, lakini unachagua tu kuvuta bangi, eh? Huyu mtu hata vile anasikia amenini amedeportiwa, wasimlete Nairobi, atatusumbua hapa town. Nadhani ni mjaka, apelekwe tu huko ocha kwao Kisumu ama huko Nyanza pali ocha kwao iko, avute tu bangi akufie huko. Nawambianga kuna watu wengine yani ni waufala, hata waongezi value kwa hii life. Imagine sasa watu wao wale wako sober, wanasikiaje? Ama mapero wake kama ako na mapero, yani mmesomesha mtoto wenyu, mmestruggle, unanipata, because alikuwa anacheza rugby vile nimesikia, alafu akatransition ndo akaenda kucheza American football. Unakuwa tu mvuta bangi, unakuwa criminal. Nawambianga ukijipata majuu, hata afadhali uangalie ama mashosho, lakini usirudi Kenya. Eh? Hiyo ndo nawaambianga blunder Andrew Kinembe alifanya. Unajua Andrew Kinembe vile YouTube channel yake ilifungwa, angekaa tu huko majuu, unaona, atafute doo. Sahii unaona amerudi tu huku Kenya, ni mtu useless. Na ndo maana nawaambianga marafiki ni watu important. Angalia sana wale watu unaweka around you. Si mnajua ule mjamaa sijui IQ Watson ule alikuwa anatembea na Andrew Kinembe kila saa. Hata huyo mjamaa mimi nashangaa haku advise Andrew Kinembe na anashindanga ameadvise wanaume hapa nje. Eh? Ni wale majamaa huyo IQ Watson ni wale mabeste watakuwa na wewe saa ya raha, saa ya shida hawawezi kuwa na wewe. Because mnaweza kumbuka Andrew Kinembe akifanyanga hizo video zake, walikuanga na huyo IQ Watson kila saa, Mercedes sijui S550, vile Andrew Kinembe alichapa tu hivyo akaamua kurudi Kenya. Hivyo ndo hasa wawili, kila mtu alienda njia yake. Ni sad sana yani. Eh? Mi nawaambia mimi leo nikajipata majuu. Hmm? Leo nikajipata majuu, acha vile naonaga ati watu wanachongolewa ati oh, kwanza nilikuwa naona mtu mwingine akichongolewa huko kwa X ati sijui kwa Australia kazi ni kuosha mashosho. Ah bro, mimi ndafanya kazi yoyote. Ukishajipata huko ufai kwa complainer because ni kazi gani hapa Kenya itakupatia doo ile unalipwa every month, sawa, na unaweza jenga hata kiploti. Majuu tunajua watu wengi wamejenga maploti, sawa. Hapa Kenya ukipata kazi kama hizo, labda mtu amekushikanisha ama umeingia kwa serikali. Tunajua tu maisha Kenya ni tofauti na maisha ya Mayolo. Eh. Na kwanza vile nini ma players wa NFL ulipwa dopoa, yaani jamaa akafika tu huko akaanza kuvuta shada hizo. Huyu sasa mtaona hata huku Kenya kama amerudishwa atakuwa tu chokora because atatoa wapi do? Unajua kwanza watu wote wanakuanga wamedeportiwa wanashikwaga na depression. Si mnajua hivyo, mtu yote anadeportiwanga anarudishwa Kenya anashikwaga na depression. Huyu hata anaweza jinyonga huyu akifika Kenya na hizo mashada zake, ama tutakuwa tunamuona akitembea hapa Kenya uchi. Apelekwe tu ocha, serikali inaweza saidia maisha yake. Akifika tu Nairobi, serikali imchukue impeleke ocha kwao, ama watu wao wamchukue wampeleke ocha. Wasigoje kufia hapa town ndo wapeleke mwili yake ocha. Hizo ni mabudget mingi sana because huu ni mtu mgani wa ufala, eh? Ni wale wanaume wametoboa toboa huku huku, yani wanakaa tu ushebedu ushebedu. Ndo hata nikafikiria ile machachari ilikuwa imelaaniwa ama nini, because ule mtu tu naona ako sawa kwa hiyo machachari yote ni Govi na ule kijana alikuanga Weida, huyo pia nilimuonaga siku ingine akiongea kwa TikTok, anakaa ni kama maisha yake iko na order. Hawa watu wengine wote walikuwa machachari na walikuwa mastaa, wamekuwa tu watu wa kifedule, eh? Ule Almasi pia sijui nasikia ni Mongesede amejitoboa toboaje, yani ni maufala tu, yani maufala. Ni sad sana vile watu wengine God anawapatianga opportunity alafu wanaamua tu kukojolea hiyo opportunity. Yet hizo ni maopportunity watu wengi wanatamani. Unajua hata ule Chef Mbachi angepata chance ya kwenda huko Mayolo acheze hiyo NFL angekuwa anapika hapa. Si unajua ni vile mambo yake ilikuwa ngumu ikakuama, Akaona tu aoe huyo mdemu akona rangi ndo amsustain kidogo, alafu akaanza kupika. Yaani hiyo opportunity ya kucheza NFL ni rugby players wengi wa Kenya wanaitamani. Alafu niambie wewe umeipata, unavuta bangi, unajiona sijui Bob Marley, sijui unajiona nani, anajiona sijui Peter Tosh. Yaani ule mtu mmoja wa ughasia sana. Ndio maana nilikuwa nawaambia, angalieni watu mnapigia kura sana hii Nairobi. Nilikuwa nasikia Passaris akisema ati mambo ya kulegalize shada na anataka kuelektiwa. Elektiwe wapi? Tuongee tu ukweli. Unajua kuna watu wengine tukiongea ukweli tulikuwa tunawapigia kura because ya baba. Hiyo ni ukweli na ni ukweli, haiwezi change. Watu wengine kura tulikuwa tunawapatia because ya Rao. Kama mimi nakumbuka nikivote, nilivote tu hivyo juu ya Rao, nikavote tick tick tick, watu wote wa Rao, watu wote wa Rao, watu wote wa ODM. Saa hii hiyo hakuna. Ni ule mtu ako na manifesto na ule mtu atabadilisha maisha ya vijana, si mtu anaenda huko kuongea vitu za ufala ati tu legalize bangi. Unaona vile bangi inafanya watu. Mtu amefika majuu USA, kuna watu hadi wamezaliwa hiyo majuu, Black Americans, lakini kuingia hiyo NFL, kupata tu chance ya kucheza ni ngumu. Black Americans wamezaliwa huko, wamefanya tizi, wamekula hizo ma junk food, wamefura, lakini wapati chance. Wewe umetoka tu hapa Kenya, Kisumu, umecheza rugby kidogo, sijui pale umetoka huko Nyanza, Mungu amekubless, umefika USA, Umeingia NFL, kazi yako ni kuvuta bangi na kusikia. Kwanza hizo ngoma anasikia ni za ufala. Unajua kuna ngoma zingine zinatokaga siku hizi, hata nilikuwa naona Snoop Dogg ako kwa show ingine anasema understand hizo ngoma. Huwezi pimanisha ngoma zile wasanii wengine wanatoa saa hii na zile ngoma zilikuwa zinatolewa kitambo. Ndo maana T.I. sawa amerudi na ngoma zake zinapiga because anaimba vitu zina make sense, vitu unasikia. Unajua kuna watu wengine wametokea tokea akina, yani hata unashangaa wanaimbanga nini. Kuna huyu Lil Baby, yani ngoma zingine tu za ujinga. I think hao artists wametokea hii new generation. Migos kidogo hata track zao zilikuwa zinaweza, unanipata, na vitu zingine walikuwa naimba ulikuwa unaweza sikia, lakini kuna wengine tu ni wa ufala, huwezi sikia. Hizo ndo ngoma huyu mjamaa anaimba, amesahau, anafikiri kwao ni USA. Bro, kwenyu ni Kenya, kuja huku uteseke huku ukufie huku. Ni sad sana yani, nani huyu mzee anatuaibisha kama Wakenya, ni jambo la kusikitisha. Mnanipata? Huyu ametuaibisha kama Wakenya because ni Wakenya few sana wanafikanga majuu wanatuaibisha. Oh, niliona mwingine pia mama anaishi kwa nyumba ya dogi. Ah, ni sad sana. Najua huo mlami ameenda hapo kuongeleshwa huyu mama, anaambia huyu mama anaishi kwa nyumba ya dogi ati aende kwa shelter, hataki, anataka tu kuishi hapo kwa streets. Anaambia huo mtu ambaye chakula ama ambaye maji. Wakenya mmeanza kutuaibisha vibaya sana. Hii ni tabia ya watu wa nchi zingine ndio hufika huko USA wanatuaibisha. Serikali ya USA sijui kama huyu jamaa anaweza shukia tu kwao ushago direct. Mtu wa ufala. Alafu unajua anatoka majuu anarudi Afrika bila kitu. Unanipata? Because huyu ni mtu hana do. Pesa yote ile amekuwa akilipwa alivuta nayo hizo mabangi. Hakuji na kitu, hana hata tenje. Hiyo tenje utapata ako nayo ni Android ya ufala. Afadhali hata udipotiwe na iPhone 17, ukifika unaweza uza ukuwe na tupesa pesa twa kuvuta tubangi. Sasa umekuwa addict wa madrugs zingine. Unajua drugs zingine huyu jamaa utapata anatumia hatapata huku. Na withdrawal zake zitakuwa hatari. Na huyu mtu kama huyu hata rehab haiwezi msaidia. Ni sad sana. Yaani kuna vitu zingine nikisomaga nione ni Mkenya anafanya, nasikia udu. Ndipo uonage video kama hizi za watu wanadipotiwa na watu wamefanya crime, lakini ni wa Mexico, unanipata, ni wa Zimbabwe, ni wa South Africa, ni wa Uganda, Somalia. Unanipata, kuna nchi zingine Cuba, Brazil, Iko tu sawa, hao ni watu wa ufala. Wakenya ni watu wa bidii. Lakini wanasema huwezi pata Mkisii ameenda USA akafanya kitu kama hiyo ya ujinga. Unanipata? Ni Wajaka tu wanakuanga na hiyo ufala, wengine wa ufeduli. Wakisii huko wanakuanga wamejaa wapi huko? Ni watu wa bidii. Wanajua wametoka kwa shida, hawawezi fika huko waanze tabia za kifedule fedule. Eh? Hata ule alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba ya dogi, si Mkisii. Wewe umefika USA bro. Watu wengine wanaepa ice, wewe unaenda kufanya crime. Na sijui kama huyu anajua hizo crime alikuwa anafanya huko majuu, akirudi hapa Kenya atapigwa risasi ya haga, atadedi haraka sana. Hapa Kenya masanse hawachezi. Of course hata huko majuu masanse wachezi, especially kama we ni Mwafrika, lakini huko majuu kidogo kuna kasheria hivi, unaweza bambo upelekwe cell. Ufanywe kama Andrew Tate sahii ana complain ati anakunywa maji chafu. Aya, ya, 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 ni sad. Lakini Andrew Tate alikuanga na kiherehere sana ya kuongea vibaya sana. Alikuwa na mokio gava sana. Kwanza niliona huyo jamaa vile ameshikwa, amevaa tu kiungesed. Amevaaje vitu tight tight hivyo. Ah, mtu wa ufala sana huyo jamaa. Anasema jela za huko hazina maji safi. But point ni hawezi pimanisha jela za USA na jela za Kenya. Unajua hiyo ni kitu iko, huwezi pimanisha. Sasa huyu hata kama alishikwa huko USA na akaachiliwa, hapa akikuja afanye hiyo ujinga aende inda atati. Lakini huyu anafaa kurudi, watu wao wamwangalie 24 hours because huyu mtu itakuwa ngumu kwake kuheal. Bro, huko unachezea NFL. Alafu uchape, Uanze kucommit crime, uanze kutumia miadarati, alafu udeportiwe, umerudishwa square one. Ukideportiwa huwezi rudi huko, hauwezi cheza tena hapa rudi tena because ndo uanze tena, yani itakuwa safari refu. Wewe unafikiri huyo mtu anaweza kubali kuishi kwa reality? Tukiongea tu ukweli, si atataka tu kuishi kwa hiyo world I exist. Atataka tu every day kwetu hivyo, anavuta mashada, anaishi kwa maisha ya fantasy. Huyu ana need 24 hours anaangaliwa hivi na watu wao huko Kisumu. Ni sad majamaa, ni sad. Usiwahi pata opportunity zingine ukachukua mzaa. But hata hiyo si point. Point yangu muwaambia hapa, drugs haijai saidia mtu. Unanipata? Drugs haijai saidia mtu. Because huyu jamaa kama si drugs, sisi wote tunajua sahii labda hata angekuwa ashakuwa citizen wa USA. Lakini alikuwa anataka asikie fiti kidogo, ajipeleke cloud 9 kidogo. Eh? Alafu anajirekodi. Unajua kuna watu wengi sana huko majuu ni ma homeless na labda ni wa Kenya, lakini hao ni maaddict tu, hawanaga hata simu. Makarao ni ngumu sana waende kuwatafuta, wawadeport. Lakini huyu anajirekod, anapost, anaiba, yani anajionesha ako na akili timamu. Wacha arudishwe Kenya, arudi sober. Na kwanza ujue amekuwa sober how many hours? Huyu amekuwa sober more than 72 hours because ukishikwa kwanza huwezi tumia, ukiwa kwa ndege kwanza huwezi tumia hadi ufike. Yaani unakuja Kenya kama we ni mtu useless. Mi huwaambia kuna watu wengine wakidedi watu wao hufurahi because ni watu wako alive, lakini kazi yao ni kupatia watu wao stress, anapatia wazazi high blood pressure. Yaani hakuna faida yoyote huyo mtu analeta kwa familia. Wacha hata nisiseme ati watu wao hufurahi, but watu wao husema wacha apumzike because hii maisha ilikuwa imemshinda. Ndio hawa sasa. Alafu unajua kuna vitu zingine haujiaibishi wewe peke yako, unajiaibisha wewe sawa na familia yako, because wewe unafikiri ocha kwa kina huyu msee ama kwao, watu wale wanajua watu wao na wanamuona hivyo, hii kitu imetrend, iko kwa social media kila mahali, wanaongeaje? Tukiongea tu ukweli, watu wale wanajua watu wao wanaongeaje. Si wanasema huyu msee ni msee wa ufala sana, eh? Huyu ni mtu ameaibisha hadi familia yani. Hakuna mtu kwanza hata unakanyaga huko kwenyu wanataka stori zako because wanashangaa wewe uliokotwa wapi.
Wanaume ndo kama Amoshada. Amoshada zipia anakuanga ametoboa toboa huku kiungesede ngesede. Yaani kuna vitu zingine mimi nashangaanga wanaume hufanya ati celebrity. Hizo ni vitu za ufala, mwanaume hufai kufanya vitu kama hizo. Hata kutoboa tu masikio ni ungesede. Unajua kuna vitu zingine ya zamani haufai kufanya. Nikiona mwanaume ako na tattoo, tattoo ni ya ufala lakini ni sawa. Lakini mwanaume umetoboa masikio, umetoboa mapua, hapana, hiyo ni ungesede. Hapana. Ni sad sana yani. Mungu apatie watu right opportunity, hivyo ndo vile mimi naweza sema.